Mama,
Be.
Unaweza kusimamisha wewe sinema anayetazama, maana nataka kuteta kidogo.
Sawa.
Mama, nafikiri juhudi zetu kuhusu mwanao umeziona, na kuhusu wewe tunasubiri tarehe ya kurudi hospitali. Hivyo zingatia sana matumizi ya dawa. Pia tunasubiri tarehe ya kurudi, inabidi uelekee kijijini ukaendelee na majukumu yako ya kila siku. Sawa mamangu?
Umesemaje?
Nimesema hivi mama, pindi tunasubiri tarehe ya kurudi hospitali, inakubidi wewe uende kijijini ukaendelea na majukumu yako ya kila siku mamangu. Hivyo kajiandae mama yangu.
Sawa.
Sawa mama, nenda kajiandae.
Haya, vizuri.
Yeah.
Hai.
Hai, mambo.
Poa, vipi?
Safi. Karibu.
Bosi yupo?
Ya, yupo.
Usiku ndani ya moyo kuna baridi. Natembea barabarani usiku, ndani ya moyo kuna baridi. Kila hatua nalia kimya, hakuna wa kunisikia. Zibira wewe, Zibora wewe, maumivu.
Kwa nini imekuwa hivi?
Kweli bosi, tumefanya ile kazi uliyotuagiza. Tumemtafuta yule kijana kwa kadri tuwezavyo. Tumepambana sana, lakini hatujampata. Na ndio maana leo nimekuja hapa ili tujue tunafanya nini.
Okay. Yes, hawa.
Abe.
Nadhani umesikia maelekezo hapo.
Ndio bosi.
Sasa basi, na inatakiwa ufanye follow up katika mtiririko wa yale majina yote. Uorodheshe vizuri kabisa, na baada ya hapo ulirudishe ofisini kwangu.
Sawa bosi.
Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa.
Hakikisha unafanya kazi kwa ufanisi mkubwa.
Haina shida bosi.
Sawa.
Sauti ya chini ya ibada. He Mungu wa rehema, tazama mji wetu Zibora, palipojaa machozi.
Okay. Iko sawa. Sasa nadhani muda umeenda. We have to take a short break. Nadhani tuonane baadaye.
Haina shida bosi.
Ya moyo kuna baridi. Natembea barabarani usiku, ndani ya moyo kuna baridi. Kila hatua nalia kimya, hakuna wa kunisikia. Zibora wewe, Zibora wewe, maumivu yamenizidi nguvu.
Umeona mama? Eneo langu ndio hili. Linaanzia hapa mpaka kwa chini,
Wapi?
Zibora wewe,
kule chini kule kote kule unazunguka kule mpaka kwenye yale mahama unazunguka hivi mpaka kule mwisho kwenye nyumba ile.
Kula? Hongera mwanangu.
Asante, yani lote hili eneo lote lote hili eneo lako.
Na huko tena kuja kusimamia mimi.
Wote huko unasimamia wewe mama, ndio maana nimeamua kuleta huku unisimamie, maana eneo ni kubwa sana.
Na mimi nimefurahi kwa sababu sisi watu wazima kukaa shamba ni vizuri sana.
Eh. Mm. Eh.
Na mimi ninavyopenda shamba kweli nimefurahi sana, maana mambo ya mjini hapana.
Kweli baba. Mm. Uyawezi.
Umefanya vizuri, maana sisi tumeshakuwa watu wazima, inabidi tunakaa shamba
Eh, kwa shamba lote hili. Mm. Ni kweli mama, ndio maana mimi nikulete tu huku huku.
mpaka kule kwenye ule hama lile.
Eh, kwenye lile hama unakwenda mpaka kule chini kwenye lile hama tena lingine lile, si unaliona? Lile kule eh.
Nimeliona.
Ndio unakosa mpaka kule kwenye ile nyumba kule. Eh.
Nimefurahi sana. Na hii simu umeninunulia mwanangu, nimefurahi sana.
Kweli mama. Eh.
Tutakuwa tunawasiliana tu.
Mama usijali, mimi ni mwanao.
Ni kweli, na mimi nimeona moyo wako ni mzuri.
Eh. Kweli kabisa mama. Yaani usijali kabisa. Ndio maana wewe nikulete huku mama.
Sawa, na mimi nimefurahi.
Eh.
Mtu mzima kukaa shamba ni vizuri sana, maana mjini kuna makelele mengi.
Eh. Jambo jema.
Kote huku si kwako?
Yaani kote huku mama, yaani kote huku naona mama nikulete wewe unisimamie.
Sawa kabisa mwanangu, umefanya vizuri.
Jamani.
Unajua na utu uzima huu kukaa shamba ni vizuri sana, maana yale makelele ya mjini
Aha. Eh. Aha. Na mimi niliona tu nikasema ukishafikia utu uzima bwana, asilimia wengi hawapendagi makelele kelele. Nikasema sasa hapa nifanyaje? Nimpeleke tu kijijini akasimamia mambo yangu kule.
Yaani hapo umemaliza kila kitu. Na hii simu ulioninunulia hii, nitakuwa napata shida na kupigia mwanangu.
Eh. Usijali mama, mimi ni mtoto wako.
Ni kweli.
Eh. Kwa kweli, yani ndo hapa sasa.
Umefanya vizuri.
Baba, mwito na mwenzio.
Bawili twende.
Nishaweka na watu kabisa.
Eh, nishaweka watu kabisa.
Vizuri mwanangu.
Yaani mama.
Yupo bosi.
Asante.
Naona utuletea na mgeni.
Habari za kazi jamani.
Salama. Nzuri. Mtokako huko?
Ah, huko salama kabisa. Naona mnaendelea kupiga kazi vizuri kabisa.
Kazi inaendelea.
Na mimi naona kabisa kazi inaendelea.
Si unajua tena wanasema kazi na utu tunasonga mbele.
Kabisa kabisa kijana wangu. Kama kawaida yako upoaji wewe.
Aminia.
Da, mama hapa ni wasaidizi wako hawa?
Hawa ni wasaidizi zangu lakini sio hawa tu. Kuna wengine wapo wengi tu utawajua polepole mama yangu.
Sawa, vizuri. Tutakuwa nao hapa hapa?
Sio tutakuwa nao na wapo wanafanya kazi.
Ah, vizuri.
Na ugeni hapa umeona?
Ndio bosi.
Huyu anaitwa Mama Zibora.
Mama Zibora. Karibu sana.
Asante.
Mtakuwa naye hapa. Atakuwa anasaidia saidia kazi za hapa. Kutokea shida yoyote mtamwambia huyu, yeye atanipa mrejesho.
Akoso mpaka nikupigie tena mimi.
Hapana.
Namwambia tu anakwambia mambo yanaisha.
Yaani ndio kila kitu kwa sasa.
Ah.
Atakuwa msimamizi mkuu hapa.
Hapo mimi nimekuelewa. Karibu sana Mama Zibora.
Asante baba.
Karibu sana.
Mama. Sasa mama,
Be.
Nenda kapumzike pale kambini.
Kwa ile nyumba ile pale? Ulishajenga na nyumba mama?
Mama nishajenga.
Umefanya vizuri.
Jamani.
Sawa, sijui nipitie huku.
Ah ah.
Au niingilie hapo?
Ingilia tu hapa hapa. Kutokea kambini.
Pitia huku, hapo kuna kanjia kadogo unapandisha hadi kambini hapo.
Ah, niingilie pale. Ah, basi sawa baba yangu. Kwa hiyo niingilie hapa. Sawa.
Kuna kakipolwa kama unatumiaga na tumaziwa twa mgando tupo.
Sawa.
Ila usimalize tote.
Ah, nitawasubiria.
Ah.
Baba mzoee tu huyu. Bawili.
Ndio bosi.
Nenda kule kwenye gari langu. Kuna mizigo nenda kaishushe ile upeleke kambini.
Chapo basi. Bosi, mimi acha nikaendelee na majukumu. Subiri. Bosi. Vipi?
Umesikia kaba? Unamwona mama yule mleta hapa? Huyo mama kidogo ana matatizo. Kuna kati zinaingia, kuna kati zinatoka.
Ah, unamaanisha ni chizi fresh?
Ndio hivyo. Kwa hiyo sasa nakuomba uone makini sana huyu mama. Sana yani. Ili kitokee chochote kitu zidi yake, wewe pesa kunipigia simu. Sawa?
Mimi nimekuelewa bwana.
Naomba ulizingatie sana hilo. Alafu mbona Bawili mimi simuelewi?
Mimi nadhani hujamzoea tu. Bawili yuko kawaida.
Simuelewi kabisa.
Basi hamna shida, lakini hana shida. Hamna shida.
Umeelewa?
Hamna shida.
Wana makini sana.
Hamna shida. Mimi nitajitahidi sana.
Sawa.
Sema ulitaka kunichanganya.
Kwa nini?
Kumbe ni chizi fresh, unasema tukiwa na shida tumwambie akupigie.
Acha mambo yako, ende kaendelee na kazi.
Basi hamna shida.
Kaba. Kaba.
Kuna nini huko?
Hebu njoo. Mbona hapa kuna harufu sana?
Kwanza nani amekuleta huko?
Ah, hii harufu iko hapa lakini umeshaisikia.
Lakini mama, hata kama mtu unakuja maelekezo sehemu ambayo hujapewa maelekezo kweli?
Sasa mimi nimekuja kulima.
Hawa kazi tunafanya lakini kulingana na maelekezo. Ndio maana umeona sehemu ile imelimwa, hii huku haijalimwa.
Ah. Hii harufu siwezi kabisa.
Si ndio maana tukakuelekeza uishie kule sehemu iliyolimwa. Sasa huku kimekuleta nini?
Lakini hii harufu naisikia vizuri.
Wewe si nikwambia uishie kule, huku umefuata nini? Mtakuja kufukua mavichwa ya watu jamani. Yeah.
Baba, Bawili. Huyu anaitwa Mama Zibora.
Oh.
Kwani unasahaulia wapi kusema Mama Zibora? Mbona ni rahisi? Hiyo Mama Zibora ni kani zito. Eti unaliweza Mama Zibora.
Wewe kusema Zibora wewe.
Eti Mama Zibora ndio naliona zito. Mama Zibora naona kama ndio zito kuliko Mama Zibora.
Hebu fanye hivi. Hii usitoe. Hii toa. Toa tu. Usiseme. Zinazofuata sasa.
Natembea barabarani usiku.
Sasa wewe sasa unatofautisha, ukitofautisha hivyo ndio unapokosea. Mama Zibora.
Mama Zibora.
Eh.
Mama Zibora.
Eh. Huyu anaitwa Mama Zibora. Eh.
Zibora.
Hakuna wa kunisikia.